Leo interview yangu kidogo itakuwa ya kisomi kidogo. Si unajua sasa hivi cheo kimepanda, ni msemaji wa timu kubwa. Kwa hiyo Simba Sports leo tumeshinda goli 4 na kilichoamua ni quality ya Simba. Na Simba unapoiona sasa hivi jinsi inavyocheza mpira, unaona kabisa ndio timu pekee kutoka Tanzania yenye quality kubwa. Nazungumza kila siku kwamba Simba sasa hivi imeongeza quality. Na hii quality mnayoiona nyinyi waandishi, hii quality imetengenezwa kutokana na uongozi wa Simba kukubali kwamba mashabiki kutoa maoni yao na kukubali kupokea maoni ya mashabiki, kila shabiki atoe maoni yake na kuyakusanya. Na hii sifa naipeleka moja kwa moja kwa viongozi wa Simba kwamba kuwapa uhuru mashabiki wazungumze wanachokiona kwenye timu yao, ili viongozi kuchukua mawazo ya mashabiki kuitengeneza timu. Leo hii Simba imepata timu bora na ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ile tuzo iliyochukuliwa watu wengi waliibeza, lakini ile tuzo ina maana kubwa sana. Ile tuzo ukitaka kuamini ina maana kubwa, angalia zile mechi ngumu zote ambazo unahisi Simba anaenda kudondosha alama au Simba anaenda kupoteza mchezo, Simba anashinda. Napongelea mechi ngumu, mechi dhidi ya Simba pamoja na Mashujaa, mechi ngumu sana, lakini jana Simba umeona ikishinda. Juzi wiki iliyopita Simba imeshinda. Leo mechi ya TRA ni mechi ngumu. Tunaongea TRA ndio wamemsimamisha Azam, wamempiga goli 4. TRA wamemsimamisha Yanga sare, wametusimamisha sisi raundi ya kwanza. Leo tunakuja kumpiga goli 4. Chobwedo haonekani kabisa uwanjani. Unaweza ukasema kwamba TRA kiwango chao kimeshuka, lakini sio kama kiwango kimeshuka. Ni ubora wa Simba. Ili mjue kwamba Simba ina ubora mkubwa. Mimi nakwambia ni ukweli kitu waandishi. Ili mgundue Simba kweli ina ubora mkubwa. Angalia kikosi cha Simba. Naweza nikakupeni kazi nyinyi waandishi leo. Hapa naweza kuwapa kazi kwamba ichambueni Simba, iangalieni Simba ilivyo. Kuanzia safu ya ushambuliaji, mchezaji mmoja mmoja quality zao. Umeona? Tofauti na Yanga. Yanga wachezaji wao wenye quality na wachezaji wachache sana, wachezaji mmoja mmoja sana na wachezaji wenye quality kubwa. Yeah.
Bwana Chobwedo ameonekana Chobwedo.
Nani?
Chobwedo ameonekana leo.
Sasa Chobwedo hawezi kumuona ikiwa anacheza na timu yenye quality. Chobwedo utamuona ikiwa anacheza Yanga na TRA. Chobwedo utamuona ikiwa anacheza Azam na TRA, ndio Chobwedo utamuona. Simba na TRA Chobwedo huwezi kumuona. Na sisi tulikasirishwa kwa kweli. Sisi tulikasirishwa ndugu zetu Azam. Azam wameonewa, wamefungwa goli 4 na yule dada akaja akatamba, akasema kwamba wanaume wa Dar nyinyi si chochote si lolote. Sisi tumekasirika. Bahati mbaya bahati nzuri, Chama alimsikia yule dada kipindi anazungumza hayo maneno kwamba nyinyi ni wanaume wa Dar mnifanyi kitu. Chama alilia, alisikitika sana, alilia Chama. Na ndio maana leo kaja na hasira. Chama kaja na type and temperature ya juu, high temperature. Unaelewa Kiingereza wewe? Ah, okay. High temperature. Chama kaja na temperature kubwa na alicheza mpira mkubwa zaidi. Yote maneno ya yule dada. Dada akawaponza wenzake. Umeelewa vizuri? Unapokuja kukutana na Simba, uwe na discipline. Ya, lete maswali ngale.
Bwana Chama kila mechi anafunga.
Mchezaji bora. Kuna kitu kinakupeni nyinyi waandishi. Unajua kwa nini mashabiki wa Simba au mtu anaopenda mpira Tanzania, unapomfananisha Chama na takataka yoyote hapa Tanzania, watu wanakasirika kwa sababu hakuna kitu kigumu kama ku make, yani tunasema kutengeneza ile nini ability yako muda mrefu, yani kiwango chako kukisimamisha muda mrefu. Chama toka aitwe Chama mpaka leo kiwango chake kipo vile vile. Kuna wachezaji wengi wamekuja wameshindwa ku maintain viwango vyao. Pacome yule pale asaka tareli. Umemwona Pacome? Pacome na Chama mchezaji gani kaka muda mrefu kwenye ligi ya Tanzania? Mchezaji gani? Pacome na Chama. Chama na muda mrefu kwenye ligi ya Tanzania, lakini mpaka leo Chama anaimbwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Chama ni mchezaji mwenye kutoa maamuzi. Umeelewa vizuri? Unapomzungumza Chama unaongea psycho of football in Tanzania, psycho. All of you to say psycho of football in Tanzania. Wewe elimu ndogo, mabasi ya njano. Hamwezi mzunguruko. Psycho of football in Tanzania, mzunguruko wa mpira Tanzania. Elimu Salome. Salome elimu inakusumbua. Haya, leta ni maswali vijana. Leta maswali.
Selemani Mwalimu mwendelezo wake, Chama anafunga na Selemani Mwalimu anafunga. Maneno yenu mlikuwa mnamzungumzia Selemani Mwalimu ni kama mwasikia mashabiki.
Ndio iko Salome, ndio kitu ninachokizungumza mimi, na ndio maana nimewapongeza viongozi wa Simba kuruhusu mashabiki kutoa mawazo yao, maoni yao na kukosoa. Nisikilize kidogo. Mimi na leo nawapongeza, sijawahi kuwapongeza viongozi wa Simba. Nawapongeza kwa kuruhusu mashabiki kutoa mawazo yao, kutoa maoni yao na kukosoa kwa ajili kuitengeneza timu yao, na ndio leo hii timu unayoiona. Na kuruhusu mawazo hayo Ndio yameenda kumkosoa Selemani Mwalimu, na ndio maana anakuwa na muendelezo wa nini wa kushinda kila nini kila mechi. Yanga wana mchezaji Dube, kila kukicha wanamsifia na anazidi kosa magoli, kila kiamka anamsifia. Yanga wamekatazwa kukosoa. Klabu ya Yanga uruhusiwi shabiki kukosoa. Ukikosoa ni adui, unasemwa. Mzee Utopolo juzi alikosoa, anaongea kitu cha msingi, amemtenga. Mzee Utopolo amemtenga. Wewe nisikilize mimi. Dosa kakosoa, wamemtenga, wamemnyanyasa. Dosa amempiga, mimi wewe imeniuma sana kwa kweli. Machozi amenitoka. Tena kilichoniuma mimi, Dosa wameenda kumpiga pale pale Jangwani.
Imekuuma sana.
Sana. Viongozi hamuoni kama Dosa ananyanyaswa? Kosa lake kuongea ukweli. Mbona mimi Simba kwa naizungumza kitu kibaya nakizungumza? Mimi Simba, nyinyi waandishi mashahidi wote nyinyi mnanioji kila siku. Kati ya watu ambao tunakosoa vitu vibaya ndani ya Simba, mimi mwenyewe mmoja akiwepo. Wewe ushaona mimi nimepigwa hapa? Ulishai kuona nimepigwa? Ulishai kuona mimi nachanua t-shirt? Ulishai kuona? Na sinakosoa. Dosa anakosoa kila kukicha, lakini wameenda wamemnyanyasa, wamemshika hivi. Mimi nimeona ile clip nyinyi mmeikata. Ile inaendelea, wamemburuza, wamemtoa kule chini, wamempeleka mpaka chini. Leo imeniuma sana. Leo imeniuma sana sana.
Ameburuzwa. Mandala, ukisema kuhusiana na kukosoa wachezaji, kuna sakata huko upande wa pili, tumeona kama Mwamnyeto amekimbia hadi kambini kwa sababu tu ya maneno ya mashabiki. Hamuoni kwamba mnawataki vibaya sana wachezaji?
Nisikilize. Mwamnyeto ni mchezaji mkubwa. Narudia ikawa nasikiliza nielewe. Binadamu yoyote lazima atasifiwa na kukosolewa. Binadamu jinsi tulivyoumbwa. Salome, mimi nakwambia hiki kitu. Binadamu aliyokamilika utasifiwa alafu utakosolewa. Ukiona binadamu hataki kukosolewa tunakushangaa. Kama mashabiki wa Yanga wamemkosoa, alitakiwa abebe kama yeye binadamu kwamba yeye kakosolewa. Wachezaji wa Simba ngapi wanakosolewa? Ushawahi kumwona mchezaji kakimbia? Mpanzu huyu hapa, huyu Mpanzu. Kuna interview moja tumeimaliza sisi mashabiki wa Simba. Kila shabiki Mpanzu aondoke, Mpanzu aondoke. Mpanzu aondoke. Alisusa. Mpanzu alisusa. Kwa nini hajasusa? Yeye ni binadamu, lazima atakosolewa na kufanya nini? Na kusifiwa. Kama mchezaji unakosolewa, unasusa, unaomba uondoke, basi wewe hujui kama yeye sio binadamu, lazima usifiwe na kukosolewa shehe. Kama mashabiki wameona kama labda wanahisi kwa sababu mashabiki wamejiuliza hili swali. Wamejiuliza kwa nini Simba aje KMC? Swali la kwanza. Na kwa nini mashabiki wa Simba wanazungumza wanataka wamsalimie Mwamnyeto, kuna nini? Kwa hiyo lazima wawe na mashaka. Na kama una mashaka, wewe chukua kama binadamu. Onyesha kiwango chako, onyesha quality yako, uwazibe midomo watu wanaokosoa. Yeah.
Shuhudia leo Rais wa heshima Mohamed Dewji kambini na wachezaji wakizungumza, na hapa hapa chuma nne zimehusika.
Ndio. Ndio.
Hii ina maana gani kwa tajiri kutokea pale kambini?
Alizungumza kuhusu uwanja wa mpira.
Tumeona tu picha, hajasema kilichozungumzwa.
Hajasema. Niliuliza watu wanazungumza kuhusu uwanja.
Hajasema.
Maana kuna timu hapa Salome, wewe toka kwanza waandishi wa habari ushaitwa mara tatu kuzindua ujenzi wa viwanja na bado hatujaona hata vitendo. Bisha. Kuna mwandishi hapa, wote nyinyi mpo.
Lakini wamesema ni kikao cha mwisho.
Ngoja ngoja. Cosmas ngoja. Nakuuliza hili swali. Waandishi msio wanafiki, mmeitwa mara ngapi Jangwani kwenda kuzindua uwanja? Mara ngapi mmeitwa?
Hiyo ndio ya mwisho.
Ajibu, mmeitwa mara ngapi? Hata siasa, mmeitwa mara ngapi kama waandishi kwenda kushuhudia tukio zito la Yanga kutengeneza uwanja? Mmeitwa mara ngapi?
Kwa msimu gani?
Nisikilize mimi nakuhesabeni matukio ambayo nyinyi mlioitwa. Labda Salome hujaanza uandishi. Mliitwa enzi ya Mshindo Msolla kwenda kuzindua na mabrodoza alikuwepo uwanja Nyayo. Mliitwa kipindi cha injinia anaingia madarakani, kikao chake cha kwanza akasema umeona uongozi wangu mpaka namaliza tayari kiwanja tayari uwanja Nyayo. Mkaitwa mwaka huu mmeitwa mara mbili. Mara ya kwanza mmeenda tena kuchukua hati, sijui kiwanja kinaanza kesho Nyayo. Juzi tumeambiwa wakandarasi wanaingia kazini. Mliona hata bulldozer lipo leo kwa linatifua tifu.
Umepita pale Jangwani.
Mimi nimepita asubuhi, umeona bulldozer?
Tembea tu Mandala, nini kimekupitisha hapo?
Mabomba atatoa maziwa. Mabomba atatoa maziwa.